Zote ambazo ni mpya kuziona, yani kucompare na mtu ambaye nilikuwa namjua before. Kwa hiyo yani walikuwa wanagombanaga sana na Teddy.
Mm. Mm.
Yani walikuwa wanagombanaga sana. Nao ni masuala ya kuoneshana wapenzi. Teddy anapata mpenzi, anakuja anamwambia Jeni, umemwona sijui ni handsome hivi. Jeni anambia tulia, mimi nitakuwakilisha kitaifa. Anachukua simu, anachati naye, akienda huko sasa yeye kitu anaenda kufanya huko, yani yeye anaenda yani anaenda kupiga show kubwa. Kwa hiyo huku Teddy story yake imekufa.
Yaani anaenda kuonyesha uwezo, kipaji.
Yaani anaenda kuonyesha kipaji. Kwa hiyo mtu aje kumrudia tena Teddy, yani ndo story imefanyaje?
Anakuwa anamwaza tu Jeni Jeni.
Ehe. Na anaongea, yani anaweza akapokea simu hapa akaenda ndani anaongea na mpenzi wako. Yaani umekaa hapa hapa hivi hivi. Akapokea simu, anaenda kuongea. Mimi nilishamzoea. Yaani kuna namna nilishamzoea. Kwa sababu ni mtu namjua before. Hakuwa hivyo. Mimi naamini tu mtu ameharibikiwa na vitu fulani fulani.
Mm.
Basi yani wakawaga ni watu wana nani sana, wana conflict sana. Alafu na kitu kingine Jeni akawaga ni mshirikina. Yaani ana ushirikina ushirikina. Yaani amekuwa mtu fulani hivi ana tabia mbaya alafu zote mpya. Na ni kitu ambacho hakuwa nacho before. Mnakaa hivi anakuja kuja na madawa ya kulipua, yani ndani kuna lipuka. Mnakaa mnasikia tas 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 tas, nini hiki? Nimepewa dawa ya mvuto huko, anakwambia nimepewa sijui dawa ya mvuto, sijui dawa ya kufanyaje.
Mm.
Sasa sikwambia kwani wewe mvuto wako haufanyi kazi? Hamna bwana, hivi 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 na hivi. Yaani akawa ni mtu mmoja amechangamka too much na kukasirika kwake ni dakika 2.
Mm.
Ugomvi wake hautoweza hata kuuelewa. So si tukamwambia yule manzi mwingine kwamba sisi it's okay, unaweza ukaenda ukaishi na sisi, lakini sisi uhakikishe kabisa wewe umempokea nani Jeni. Ni mkorofi na yeye ni mkorofi. Huyo manzi alikuwa mkorofi. Sisi tulikuwa tunataka sana kumuita Shani.
Nani?
Shani.
Shani.
Tulikuwa tunapenda kumuita sana Shani. Yaani watu wanakuwa na majina mengi mengi hapa mjini.
Mm.
Mtu anaitwa labda Rozi atajiita jina fulani. Ukiwa anaitwa Aziza atajiita
Yes, polipenda tu anajibatiza jina.
ehe. Kwa hiyo jina lake Shani ndio tulikuwa tunapenda kweli kumtania Shani Shani. Huyo Shani ni mtu ambaye anajikuta mimi uchukue bwana yangu sijui nini. Ngana muangalie ngambia sasa huko kuna Jeni Jeni kitaenda kuhappen vibaya.
Kuna mtu anaitwa Jeni Jeni. Mm.
Sisi za Teddy tutakuwa waangaliaji. Basi yule akaongeza kweli hisa zake kwenye kupanga.
Mm.
Hela aliyotoa tukajumuisha tukanunua godoro. Kwa hiyo godoro moja linakaa kitandani wanalala watu wawili, lingine linakaa chini wanalala watu wawili, sebuleni na chumbani. Tukawa tunaishi tu vizuri. Yule sisi wote watatu tunafanya sheli.
Mm.
Huyu mmoja ndo ambaye ana mitikasi yake ya mtaani. Mwisho wa siku yule Shani akawa amepata idea kwamba tuweke hela tu tunafunga ice cream tuwe tunasaga juisi.
Mm.
Yeye ndo atakao hapo mzigoni.
Mm.
Sisi wawili tunaenda kufanya sheli kama kawaida. Basi Jeni yeye ndo anakwambia kabisa yeye, yani yeye kote anacheza. Akienda dukani atauza juisi si zetu, anakwambia si zetu. Yeye mimi nikijisikia leo nakuja dukani nakuja hivi, nikijisikia kwenda kwenye mambo yangu hivi, lakini klabu ndo tukawa tumemkataliaga. Sasa ikawa inafikaga kuna kipindi anaweza kama weekend Ijumaa anaamka usiku nyie mmelala. Yaani unajua kuna ule muda ambao mmelala kila mtu ameshachoka na kazi zake, huyu karudi wapi, huyu karudi wapi. Ananyata, anachukua vitu anaondoka. Anaenda kwenye mambo yake. Yaani mkija mkitafutana Jeni hayupo. Mnaamka mnakaa nje. Sasa huyu Shani ni mtu ambaye ni mkorofi. Mwacheni bwana akafanye mambo yake, si unajua ile. Sasa nyinyi mnakaa mnampigia simu, atarudi saa ngapi? Yaani mnakaa mnastressika kwa sababu ni mtu wenu.
Mm.
Tayari ana madhaifu yake lakini ni mtu wenu.
Mm.
Basi mnakaa kaa anarudi karibia saa 12, saa ngapi, mnagombana naye. Vikao vinawekwa kila siku mnamkanya yeye. Vikao vinawekwa kila siku mnamkanya. Sasa tulivyokuwa tunaishi pale mtaani, wadada wengine na wamama walikuwa watupendi.
Kwa sababu gani?
Yaani walikuwa watupendi kwa sababu ya vile Jeni yupo. Yaani wanaamini sisi wote tupo vile.
Tabia yenu moja.
Jeni ni mtu anaweza akatoka na mtandio wake hapa akaenda gengeni sehemu fulani. Waume za watu huko pembeni ni shida, ni mtafaruku. Usiku mnaitwa kwa madirishani, hey, Jeni, hey, Jeni.
Anazoa.
Yaani
Akipita yeye hapo anahakikisha anaondoka na kijiji.
anawaambia ni yenyewe nataka kwenda gengeni, hela gengeni kaeni nayo. Niandikieni mnataka nini nini na nini, narudi na vitu vya bure.
Hatoi hata 100 gengeni.
Wakati huo amevaa ako kamtandio kake.
Mtandio yani vizuri, yani ana tattoo nyingi, wamemmodify modify, yani wamemtengeneza amekuwa kama mdoli.
Tattoo inaonekana. Kama amefanyiwa surgery.
Alipewa amepewa kidonge, alisema alilishwa kidonge, hicho kidonge baada ya siku 3 alikuwa mweupe kama wanjano. Kidonge hiki kimoja baada ya siku 3 anakuambia yani amekuwa mweupe ni karibia anakuwa wanjano.
Kimoja.
Sasa alikuwa amezaa kidogo, hali ya umama imeingia. Wamemfanyia fanyia vitu vya ajabu, maziwa yamerudi, kila kitu, yani wamemweka kama mdoli. Yani sio yule, na sio eti yule mama anaketi anawaza na mtoto hivi. Amna, labda mkumbushe bwana, twende tukamuone mwanao weekend, tukamtembelee mwanao weekend, nimemiss mtoto, twende tukamtembelee. Au bwana, si umuite mtoto tukae naye weekend hii afu utamrudisha kwa baba yake. Mtoto kuja hapa sitaki, twendeni. Kwa hiyo tunapanda gari, kwanza tunakuwa tumemiss kutembea, kwa hiyo tunachukulia kama sababu. Na yani kwamba huyu mama gani? She don't care kwamba ana mtoto, yani yupo yupo tu. Kwa hiyo tunamkumbusha bwana, twende tukamsalimie mtoto. Mawifi ni wanaongea, yani kawa ka Mwarabu, yani so yani kabadilika. Kabadilika, yani hata penye watu wazima anaweza akatoa bonge la mtusi. Yani uoga tuna tabia ya mtu tukiwa tumekaa tunaongea, kuna mtu anakaa tayari tayari kumziba mdomo. Mtu anaweza akafikiria umekaa kwa pozi, kumbe unangoja tu akiongea. Utie kifuniko, maana yani anaongea anatoa mashine nzito nzito, yani anayatapika.
Ana breki.
Kwa hiyo pale mtaani watu wakawaga hawatupendi. Yani ukikaa naye karibu, hata kama mmeenda msibani, you have to be very care with her, kwa sababu anaweza akatoa mtusi msiba mzima ukasimama. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahofia sana kwenda naye kwenye sehemu za kijamii. Kwa hiyo pale watu waliokuwa wanatuelewa ni wachache, lakini most of them wadada wanamchukia kwa sababu wapenzi wao wanampenda Jeni. Kwa hiyo watu wanamchukia, wamama wa mtaani wanajua waume zao wanamuelewa Jeni, umeona? Yaani kwa hiyo hawatupendi tupendi tu. Alikuwa anatuelewa mwenye nyumba kwa sababu huyo mwenye nyumba alikuwa ni mbaba mbaba. Kwa hiyo Jeni alikuwa anamwambia anaomba kukaa hapa. Yaani anamkuta mwenye nyumba kakaa na familia yake na watoto na mke, anamwambia mimi sitaki kukaa kwenye kiti, nataka unipakate.
Ah?
Kwa hiyo mwenye nyumba anapata shida, mwisho wa siku anampakata, alafu anamtania mama mwenye nyumba, anamwambia mke mwenzie. Kwa hiyo mama mwenye nyumba ashamchukulia tu mtoto kavurugika na maisha.
Baba nyumba kwako anampakata sasa.
Yaani hata siti ziwepo hapo. Anasema mapaja ya nani hapa manene manene nikae. Anamwambia baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba alikuwa kibonge, baba lina kitambi. Anamwambia baba mwenye nyumba, nimemiss kuchezea kitambi chako unipakate. Basi baba mwenye nyumba atafanyaje? Na mke wake yupo hapo, afu mtu kasema wazi. Sio kwamba kamtafuta akiwa mwenyewe, kasema wazi. Mnaweza mkakaa mnamtafuta Jeni amumuone.
Kwa anachukulia utani lakini Jeni alikuwa anafanya serious.
Yaani ndo kichaa wake tu. Yaani baba mwenye nyumba anamsalimia, anampa heshima yake kama kawaida.
Baba mwenye nyumba hajapita naye.
Mama mwenye nyumba anamuitaga mke mwenzangu kama kawaida, wanasalimiana. Unaweza ukamkosa ndani, kumbe upo sebuleni kwa mwenye nyumba anaangalia TV. Kalala na kimtandio chake kwenye masofa ya watu, paka unaambia chapa. Unafanya nini ndani kwa watu? Unamtoa haraka haraka. Kwa sababu yani yeye hajali. Kwa hiyo mama mwenye nyumba mimi yani nilikuwa na tabia kukaa naye sana, namwambia mama mwenye nyumba tuvumiliane. Kwa sababu mama mwenye nyumba yani ni mama lakini anaelewa. Anaelewa hivi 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 na hivi. Na anatuona sisi wengine mbona hatuna uchizi huo? Why yule? Kwa hiyo kuna samao alikuwa anamuelewa. Kwa hiyo tunamwambiaga sasa mama mwenye nyumba tusameane, tuzoeane. Kwa hiyo hata mama mwenye nyumba akimwona anapita kule, sikia Jeni Jeni, niambie mke mwenzangu, anasalimiana hivyo. Baba mwenye nyumba akija anamwambia bi mdogo njoo nikupakate. Yaani wanaua utani. Kwa hiyo hivyo sasa, na ile watu wanamchukia Jeni kama ndio ikamtia wenda wazimu sasa. Yaani si alikuwa anavaa labda kimtandio kinaonyesha tu, sasa anakivaa na macheni kwenye kiuno, yani ndo akavuruga vikuku, yani ovyo ovyo. Yaani unaelewa? Yaani akawa ndo kabisa, yani kabisa. Sisi tunamuelewa kwamba anafanya vile kwa sababu ana ma haters mtaani hivyo. Yaani ni manzi ambaye hata anaweza akatoka akaenda dukani saa 7 na wauni wanamrudisha mpaka mlangoni. Yaani watu wamemzoea. Tukaendelea kukaa tunafanya kazi, tunafanya kazi. Kule sheli tukapataga matatizo tulipokuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo siku ilikuwa ni siku ya fiesta. Siku ya fiesta, sasa kuna watu ambao walikuwa wanataka kwenda kwenye ile fiesta. Yaani unakuta huyu anataka kwenda yupo shift ya mchana, huyu anataka kwenda yupo shift ya usiku. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea pale, watu wakajaribu kubadilishana nini zile ruti, nani aende, nani asiende, nani anikalie zamu ili mimi niende fiesta.
Mabosi hawana shida eti nani kaingia nani hajaingia. Ni as long as Sheli inafanya kazi 24 hours basi. Kwa hiyo sisi mimi nilikuwa kwenye fiesta sitaki kwenda kwa sababu yani hivyo tu, yani fujo fujo, sijui fiesta sijui nini, nilikuwa sitaki kwenda. Jeni alikuwa anasema yani iwe litakavyokuwa lazima aende kwenye fiesta. Sasa Jeni hawezi kwenda kwenye fiesta mwenyewe, kwa tunavyomjua atakunywa mapombe watu wasije wakamweka begani wakaondoka naye. So nani ataenda na Jeni kwenye fiesta? Shani akasema anaenda kwenye fiesta. Kwa hiyo Shani na wengine, sasa Shani alikuwepo ipo shift naye ya usiku. Mimi nipo shift ya usiku, maanake kuna mtu mwingine anatakiwa abadilishwe zamu ili Shani aende kwenye fiesta. Kuna wakaka wengine na wenyewe pale wanatakiwa wabadilike kwa sababu usiku tunaingiaga watu wanne. Tunaingia zamu. Zamu ilikuwa mimi na Shani usiku, afu kuna wakaka wawili wanatakiwa kwenda.
Ngea maji mwana.
Basi wakaongea na mkaka mmoja ambaye alitoka kazini jioni.
Toa hiyo.
Aje arudi aingie kazini ili wale wakaka wawili waende na Shani wampitie Jeni waende kwenye nini? Kwenye fiesta. Basi si tumeendelea kukaa pale, tumeuza. Hiyo siku ilikuwa ya kisirani kweli. Tukiwa pale Kimara Suka Sheli. Yaani muda umeshaenda, yani imefika kama saa 4, saa 5. Kukaa kuna mama kaja tumemwekea mafuta. Tumemwekea mafuta sijui kaaje kaondoka bila kifuniko. Yaani hatujapafunga pale kwenye nini? Kaondoka, kafika mbele karudi. Akaja kuchukua kifuniko. Akiwa amerudi kafungua mlango, anagomba kuhusu hajafungiwa mlango, kuna bodaboda. Akatoka na akagonga ule mlango pale pale. Yaani mambo akawa yani hayaeleweki eleweki. Yaani mambo akawa hayaeleweki. Bodaboda akaja tu akampamia ule mama, ule mama alikuwa na Prado. Akagonga mlango wake, akamchubua chubua pale, sijui akamvuruia, sijui alimgonga na taa. Kwa hiyo kukawa kuna kesi tena pale Sheli. Mama sijui anataka sijui kulipwa, sijui mama anataka nini, kelele kelele. Mlinzi akaambia bwana nendeni kituo cha polisi. Hapa mnatuletea kelele. Hiyo siku tuliuza kweli kwa sababu yani watu wako wanakuja sana kwenye nahisi fiesta yani tumeuza sana afu watu wamekuja wamelewa.
Wanaenda sasa kwenye kilele cha fiesta.
Yani hiyo siku ilikuwa ina changamoto sana. Na palitokea ajali kama mbili hapo hapo Sheli.
Hapo hapo Sheli.
Hiyo mama kuchunwa hiyo ilikuwa ya kawaida. Tumekaa kama imefika kama saa 6 hivi. Kuna mtu akiwa anaingiza gari ingie pale. Yani kaja wangu wangu. Kwanza kamkosa mdada mmoja anauza ambaye alikuwepo pale pembeni yetu kwenye chubi yake pale, kamkosa kumgonga. Akaingia kwenye ile chubu ile dada, kwa sababu alikuwa na kisirani, akamwambia hamna mafuta, ingia pale. Sasa alipokuwa anaingia pale, si Sheli unaingia hivi kuna kuingilia na kutoka. Yule mama yule mtu alivyoingiza hivi gari, sasa kumbe kuna kichaa mwingine katoka huku, badala aingilie njia ya kuja hivi anaingilia pale pa kutokea. Wakakutana uso kwa uso. Yaani huyo aliyokuja ndo alikuwa kalewa kabisa, kwa sababu ndo alienda kumgonga mwenzie. Taa za mbele, yani reception ya gari mbele zikaharibika zote mbili, wakashikana pale ngumi, wote walikuwa wanaume. Sisi tukakaa pembeni. Wewe ndio umenigonga hivi. Mlinzi akawatoa pale akasuluhisha. Tumekaa kaa imefika kama saa 8 hivi. Tuna tabia ya kujisinzisha, mlinzi ndo anatuambia wewe kuna mteja hivi. Tumekaa hivi, tumekaa hivi, akaja mkaka. Kaja na galoni. Sasa hapo Shell panalazwaga lazwaga magari.
Garoni kidumu.
Galoni yani apimiwe mafuta kwenye nini? Kwenye galoni. Sasa alisimama kwenye tubi ya mdada mwingine. Kwa mdada ndo anatakiwa amke akapime nini? Mafuta. Kamaliza pale kupima mafuta, akataka chenji. Kwa sababu ikifika muda fulani mnapeleka hela mnaingiza hela ndani. Alafu mnapewa chenji. Yaani kila baada ya masaa fulani hivi mnaingiza hela ndani ambazo mmeuza, mnapewa hela za chenji, mnaanza tena. Yule dada akawa anatafuta chenji. Akaja pale akatuambia mna chenji? Yaani pale ambako sisi tumeegemea tumelala. Mna chenji? Tukamwambia mimi nikamjibu tu sina, la kwa sababu nilikuwa na usingizi kutafuta chenji sitaki, yani hicho kitu sikitaki. Na sio kwamba sikuwa na chenji, nilikuwa nazo, lakini bwana ingia humo ndani katafute chenji, mimi nishachoka zangu hapa, afu unanikata usingizi. Basi akaenda akatafuta tafuta chenji akapata, akarudi. Anarudi huku kwenda kwenye kumpa chenji yule kaka wa kidumu, akamkuta yupo na kaka wengine kama wanne. Na wote wamebeba vidumu. Akasema leo watu wanakuja kununua mafuta na vidumu. Ile amefika tu pale tunasikia risasi inalia juu. Risasi ilivyolia akaja gari lipo kama gari la polisi.
Lakini sio gari la polisi. Yaani ni
Kama defender ama.
kama defender lakini ina rangi nyeusi, afu sio ya polisi. Ikaja. Watu wameshuka kule nyuma, wameshika bunduki. Na wale waliokuja wanne wamemshika yule dada pale. Sisi wengine sasa tulivyosikia bunduki tukakimbiza barabarani. Yaani sisi tumejificha huku gari zinakopakiwa tumeegemea hivi. Tunaziona chubu zile. Kwa sisi tupo hivi, risasi imelia kama pale.
Mm.
Lakini sasa kwa kuvuruga ule mlio wa risasi sisi tukakimbilia huko huko kuangalia barabarani kuna nini au nini kimetokea.
Umbea sasa.
Umbea sasa udaku.
Mm.
Tukawekwa chini ya ulinzi pale wote. Wale wakaka waliokuja wanne na hiyo gari wote wakashuka na bunduki, tukalazwa chini pale kwenye sakafu.
Mm.
Wakamchukua yule mdada mlinzi, wanataka wafungue kwenye ile sehemu ndani sasa mle.
Ambako kuna
Tumewekeshwa sura kwenye ardhi hivi, yani vinani vya bunduki ndio vinatugusa vichwa.
umetulizwa. Mm.
Yaani vile vimdomo vya bunduki ndio vina bunduki kubwa, sio bastola. Yaani kama nini hizi za mapolisi.
Zile za kushika hivi.
Ehe. Yaani unajua kwenye sintofahamu, aki mimi nilijikojolea, mkojo wote ulinitoka.
Mm.
Yaani bora mimi nilijikojolea lakini nikawa kwenye nikawa nafahamu. Huyu mtu mwingine kuna mkaka hapa pembeni alizimia kabisa, puliza puliza na wewe, amekata moto. Hawa wawili wakaingizwa humo ndani. Sasa huko kuna kwaga kama kuna safe. Hiyo safe wanafungua wenyewe wanavyojua, inafunguliwa na vidude hivi, lakini nyie hela mnawekewa mezani, hela za nauli na hela za chenji. Ukiingia pale kama kwenye hela za nauli labda unarudisha 5,000, unaokota 5,000. Au meneja kama yupo ndo anatoa hela za chenji muda fulani.
Mm.
Wameenda humo ndani wamesumbuana na kufungua ile safe, wameng'ang'ana ng'ang'ana, wameng'ang'ana ng'ang'ana, wanapigwa mapanga, sio wanakatwa, wanapigwa huku sio kwa kukatia. Fungua fungua, mlinzi anahangaika nao humo ndani. Hatuwezi kupafungua hapa, naye pafunguaga hapa ni mtu mmoja tu, ni manager na hayupo, mimi siwezi kupafungua. Huyo dada na mwenyewe anavutwa manywele, anapigwa makofi afungue pale. Hivyo wakaja wakamuokota mwingine akapafungue. Yaani jibu ni hilo hilo, anayepafunguaga hapo ni manager, na manager kashafanyaje? Kashaondoka.
Na ilikuwa ni kweli.
Na ilikuwa ni kweli, mimi binafsi mimi sijui kupagusa. Yaani hata sijui anapafunguaje kwa sababu mimi naonaga tu huyo kuna kijana fulani hivi Mwarabu akijaga anaingiaga pale na manager. Wow, na tunaona tu tumeletewa hela za change. Yaani hata sijui humo ndani kuna hela au hamna, mimi sijui kujua. Mimi nachezaga tu pale kwenye mashine yangu basi. Basi hivyo hivi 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 wakawa wanakata vile vinani. Huku pembeni na pembeni kuna kama vitu fulani vimeshikilia.
Kwenye nini?
Yaani hiyo hicho kitu kipo kwenye ukuta afu ndo kimejengewa kwenye ukuta.
Mm.
Alafu huku ni makabati. Ni makama madude fulani hivi makabati.
Ili upite lazima ufungue hapo.
Ehe. Yaani ehe.
Kama mlango wa geti au
Kama mlango wa nani? Yaani
ni wa geti mlango au wa mbao.
kama wa geti. Lakini wenyewe kuna vibata ni pale ndo wana
Mm. Lazima unlock pale, kuna lock pale.
ehe. Wakakata kule huku si ndo kunatakiwa kufunguke, wenyewe wakakata huku.
Mm.
Wakakata huku hivi, wakakata na vile vidude vya moto.
Mm.
Vile ambavyo vinatoa kama moto vinakata hivi, wakakata huku pembeni huku, wakalifungua. Wakawa wamechukua sijui hela, sijui walikuta hela ndogo. Na kama ni hela walikuta zile hela ambazo tuliuza tu usiku. Tuliuza tu yani za mwisho kuuza ndo tukapewa change. Ndo wakawa wamezichukua tukapigwa searches, kila mtu ana mkanda wake hapa, ndo hela yake aliouza ipo hapa, zikabebwa zote.
Mm.
Wakaondoka, wakapiga piga risasi juu wakaondoka tu. Yaani polisi wanakujaga dakika ya tukio likiisha isha kama kawaida, wanakuja kushuhudia. Yaani sisi tumeshajikojolea kojolea, hela zimeshabebwa, mlinzi ameshanyang'anywa silaha, mwenye pressure yule msichana yuko pale chini degedege limemkamata, yule kaka ndo kazimia.
Amezimia mpaka kazinduka.
Hajazinduka, alizimia, tukabaki mimi mdada fulani hivi na mlinzi. Huyo mdada mmoja huyo, yani mimi na mlinzi ndo tulikuwa tupo kwenye shock. Mimi hata kuongea siwezi na nimejikojolea, nimeharibu kila kitu, nimejikojolea. Mlinzi yeye yupo kwenye shock tu, anatafuta namba za manager ampigie. Huyo mdada mwingine ndo kama ana degedege, pressure haijakaa sawa, huyo mkaka sasa ndo kazima.
Mm.
Yaani mlinzi akiwa anatafuta namba za manager atu ampigie simu hivi ndo gari ya polisi inakuja. Kuna nini, kuna nini, kuna nini?
Mtu wanaingia muda huo wazee wa kazi.
Ehe.
Wanajifanya wamefika on time.
Tukaambia mpeleke huyu kaka kazimia na huyu dada hali yake ndio hiyo, wakaingizwa kwenye gari wakaondoka. Baadhi ya mapolisi wakabaki pale wanatuuliza uliza maswali ilikuwaje. Sisi tukaambia sisi amekuja kuomba chenji, kurudi tukasikia mlio wa bunduki. Basi wakaeka vidude hivi vya kuonesha sehemu watu wasiingie kwa ajili ya upelelezi, na mle ndani wakawa wanapiga picha, wakatuambia fungeni, ondokeni, tukaondoka. Mimi nikafika nyumbani sasa, fiesta sijaenda, sikuwa kwenye hiyo ratiba. Nikapanda pikipiki nikaenda nyumbani. Wa kwenye fiesta akaja sijui saa 10 ile. Sasa tumelala hivi asubuhi, wa kwenye fiesta wanakuja, nimeisha wadisia.
Mm.
Tumekaa hivi, tunasikia nje tunagongewa. Anayekuja nani? Mapolisi. Mnahitajika kituo cha polisi. Tumepelekwa polisi. Kesi hilo, yani tunapelekwa polisi kwa kuhisiwa tumevunja na kuiba. Yaani meneja akasema weka ndani yao vijana. Ndo mmechonga mchongo wa kuvunja na kufanyaje? Kuiba. Tumefikisha pale polisi tumewakuta na wenzetu wote.
Mm.
Na ambao hawakuwepo kazini walioenda fiesta wote, yani tunauza pale wote ndani. Meneja na bosi wanadai kwamba sisi ndo tuliochongesha mchongo wa kufanyaje? Wa kuiba.
Na mlinzi.
Na mlinzi naye yupo ndani. Na kitu kilichokuja kuwa kibaya ile exchange, kwa nini hawa wakae hapa wengine wasiingie?
Mm.
Mbona ilikuwa ni zamu ya mtu fulani? Tunajitetea kwamba walikuwa wanaenda fiesta. Nani anaelewa sasa hizo habari za fiesta? Kwa nini muingie watu fulani na wengine wasiingie, na kati zamu ilikuwa mtu fulani fulani na fulani? Kwa hiyo kukawa kuna visababu ambavyo kama vinataka kuonesha kweli tunafanyaje? Tunahusika, kama kuna ushahidi wa kimazingira. Na sisi tulimesa hapo kweli kwenye ile exchange ya nani aingie kazini nani asiingie.
Mm.
Tukahifadhiwa. Sasa tumehifadhiwa kwa muda, kila mtu anaambiwa, mapolisi pale wanatushauri, wanatuambia kwamba yani wenyewe wanasema kwa jinsi mnavyoonekana mwezi eti mkamwibia Mwarabu.
Mm.
Ni basi tu anang'ang'aniza kwa sababu ni watu wanakuaga wana pressure kwenye hela zao zikichukuliwa. Kwa hiyo kama mna ndugu pigieni ndugu waje wafanyeje?
Mm.
Wawatoe. Basi mimi ni kakaangu ambaye napatana naye sana, baadaye hata nampigia simu yuko Kondoa.
Mm.
Hakuna namna ya sisi kuja kufanyaje kutoka. Jeni ndio hakubebwa kwa sababu yeye hafanyi kazi sheli.
Hahusiki na sheri.
Ehe. Sasa mtu aliyekupa yaani Jeni kasimama pale polisi ni anatukana. Unajua anatukana mapolisi wanashangaa hata kumkamata hawawezi. Yaani anatukana hapo anamwangalia mtu mwenyewe anayetukana.
Yule alivurugwa to the maximum.
Unaelewa? Yaani alivuruga sasa anatukana Kiarabu matusi mazito mazito.
Mm.
Atukane Kiswahili, anatukana Kiarabu.
Askari hawaelewi sasa.
Hawaelewi, afu unamuona kachanganyikiwa. Na mimi nikamwambia ndugu yangu ni kichaa, ni mgonjwa.
Mm.
Yaani mzoeni, ni anaumwa kabisa, dokumenti zake za ugonjwa wa akili zipo nyumbani.
Mm.
Kwa sababu nilihisi naye anawekwa ndani na kwa hali yake yule asingeweza, ndo tungefungwa zaidi kwa sababu yani mle ndani ndo angemvuruga na ndo angetukana, hamna mfano.
Mm.
Kwa hiyo tukamwambia Jeni, mimi namwambia Jeni tulia njoo, tukafunguliwa pale tukaongea naye. Mimi nikamwambia Jeni inakuaje sasa hapa? Akasema kwa hiyo kinachohitajika ni nini? Ni watu wa kutuwekea dhamana. Wa kutuwekea sisi dhamana, yani kila mtu mmoja mmoja ndo waje kutuwekea dhamana.
Jeni alivyokuwa akitukana Kiarabu na muonekano wake alivyotengenezwa, wanafikiri huyu ni Mwarabu.
Ehe, yani kwanza walikuwa wana enjoy. Yani mapolisi wote wametoka ndani wanamwangalia. Yani wana enjoy.
Ukuta hata kuna baadhi ya mapolisi nao wakawa wanataka sasa huduma ya Jeni.
Yani wana enjoy, yani wanamuenjoy.
Wanamtaka.
Sijui unaelewa.
Mm.
Wanakuja wanaambiana mmeona? Mmeona yule swala. Sasa kwa mahabusu tumewekwa.
Kuna Mwarabu nje huko anaongea, sijui anataka kutulipua.
Sasa huku mahabusu tulikohifadhiwa sasa wanaokaaga wanachungulia nje sana ni wanaume. Kwa hiyo wanamuona, yani kidirisha wanakigombania, wanakaribia kuvunjana humo ndani.
Mm.
Jeni tukaongea tukamwambia panahitajika watu wanne, Jeni inakuaje? Akaniambia niacheni hilo swala. Akaondoka akaja na mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, akaja na wakaka wengine.
Mm.
Yaani sisi ambao tulikuwa hatuna watu wa kututoa. Jeni akaja na watu akaandikisha pale majina yao, tukaambiwa tuondoke, tutakuja kusikilizwa. Tukafika nyumbani. Sasa Jeni anatuambia twende kwa Mwarabu, akafanyaje? Akamtukane. Twende pale sheria akapige mawe mashine. Sisi tukamwambia Jeni tuondoke zetu, tukaondoka nyumbani. Tulivyoenda nyumbani ile kesi imekosa nguvu.
Mm.
Yaani kule imekosa nguvu. Kwa hiyo ilivyokosa nguvu na kule tayari sasa kazi ishafanyaje?
Mm.
Ishaharibika. Hamna tena kazi.
Mm.
Sasa tukawa tupo tu nyumbani tukiwa kwenye harakati za kutafuta sehemu nyingine ya kufanya kazi. Yaani tupo hapa na pale hapa na pale tunatafuta sehemu nyingine ya kufanya kazi.
Mm.
Lakini sasa hizo tuna biashara yetu ya ice cream na juisi za matunda. Yaani kuna hicho kinani ambacho tulikuwa tumekiweka.
Mm.
Tunafunga vile vibarafu hivi vya kama maji yale mnayagandisha, mnauza 100 100 na vijuisi. Tukawa tupo tu nyumbani sasa tunawaza sehemu nyingine wapi. Sasa kwa sababu tulikuwa tunafanya ile kazi, tulikuwa tunajuana na watu wengi wengi wa Sheli. Yaani marafiki marafiki kuhusu Sheli. Nakumbuka tumeshatafuta kazi Sheli nyingi. Kwa hiyo kuna mtu tu ukimpigia simu namuuliza kuna nafasi za kazi hivi. Tukawa tumepata tena sehemu nyingine. By that time Jeni akawa anaendelea vizuri, lakini ile hali ya kukohoa imerudi tena. Amebanwa tena kifua vibaya. Amebanwa kifua. Mmoja ndo alikuwa hajapata kazi, ambaye ndo alikuwa anaenda kwenye juisi. Sasa yule akawa anamnyanyapaa sana Jeni kwa sababu ya hali yake ya kukohoa, kohoa, yani anakohoa makohozi alafu anayatema kokote. Yaani kumbuka yule ni si unajua yani design fulani hivi mtu kavurugwa. Kwa hiyo akawaga apatane na ni watu ambao wanakaa muda mwingi wote. Mimi ndo nilipata kazi.